Kweli mbunge, mbunge kweli, kweli, kweli mbunge, mbunge safi. Asante sana, karibu sana.
Mama Samia oye! Pigieni makofi mengi sana Mama Samia. Nilipata taarifa lakini sikutarajia kama mtakuwa barabarani kunisubiria. Mmenilaki vizuri na Mungu awabariki sana. Lakini pia niwapongeze walimu kwa ujumla wao, walimu ambao tunao hapa, wale waliokuja kwenye mafunzo na wengine, niwapongeze sana, wapigieni makofi mengi. Niko kwenye ziara na ziara yangu ninakagua miradi pia, lakini pia tunapeana salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye sekta yetu ya elimu, afya, miundombinu na maeneo mengine. Na tunataka kuzileta hizi salamu kila mmoja wetu bila kujali rika, sisi pamoja na wengine walioko nyumbani, salamu ziwafikie kazi kubwa iliyofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nikiwa msaidizi wake nikiwawakilisha. Na leo niko kwenye shule yetu hii ya Mitunduruni Sekondari. Jambo la pili niwapongeze kwa matokeo mazuri. Siku zote mmekuwa mkifanya vizuri sana, hongereni sana. Natembelea shule nyingi na zingine bado wanatafuta namna walau wapate division 1. Lakini shule hii ya kwetu kila mwaka tumekuwa tukipata nini? Division 1. Hongereni sana. Saa hizi tunataka kufanya ushindani tupate division 1 ya single digit. Tunaelewana vizuri? Tunataka huo ushindani. Hao watakaopata hiyo division 1 ya single digit, manake mbunge atawajibika nao. Mnanielewa vizuri? Mimi nitawajibika nao. Mimi ndio nitakayebeba dhamana yako wewe ya vifaa vya kwenda shule vyote nitalipa mimi.
Piga makofi kwa mbunge wetu.
Mzazi yeye atakaa pembeni. Sababu bwana ofisi ya mbunge na mbunge alishakuja. Akasema bwana, hivi vifaa vyote vya kwenda shule mbunge atawajibika navyo.
Sawa baba, nimepokea.
Kwa hiyo nataka na natamani mfanye hivyo. Wakati sijamaliza nimeona mabango na nataka muyanyanyue tena ili niyasome vizuri. Ehe. Tuna imani na Mama Samia, tuna imani na Mussa Simu. Pigeni makofi. Tunaomba tusaidie kumaliza ukarabati wa maktaba. Nimepokea wanaume, wasichana na walimu. Mpira kwenye gari hapo. Ili sasa tumalize sasa hivi. Kama kuna mpira tuwape hapa tumalizane. Tunaomba kompyuta 10 za mezani kwa maana ya desktop. Sawa, sasa mnikusanyie mabango yote mniletee. Sasa mje mpokee mpira. Mpira sasa tunamalizana hapa.
Surprise hiyo. Jamani, mbona hamshangilii?
Huu mpira bwana tumalizane hapa, ibaki jezi kwa sababu mmeni surprise na mimi na surprise. Wakuja mzee, haya. Pigeni makofi mengi. Na jezi naye itakuja. Tupigieni makofi mengi. Haya mabango mengine ninayachukua kwa ajili ya utekelezaji. Nitaanza na swala la vyoo. Lazima tujue tunaanzaje. Yaani tujue tunaanzaje. Shimo bado hatuna.
Shimo tutatumia yale yale. Naomba tu yale matundu.
Naomba tofali.
Matundu yale yani matundu 8, mashimo tutatumia haya ya septic tank yaliyopo. Kwa hiyo tukipata tu vile matundu yale yanatusaidia, inatosha. Hamna haja ya kuchimba shimo lingine. Tofali hatuna, hatuna tofali, hatuna mchanga. Sisi tunasimamisha nini zile maboma yale.
Aha.
Ndio yanaitwa matundu.
Basi nitashirikiana na bosi wangu huyu, meti wangu, tuone namna ya kukamilisha hayo matundu ambayo meyaomba. Sawa?
Asante.
Kuna jambo jingine?
Desktop hizi kwa ajili ya tehama.
Ehe, zile nimezipokea. Zile desktop tutaweka utaratibu mzuri wa desktop. Najua nilipeleka Dr. Salmini Nilipeleka pia Muhanga na kwako pia ninaweka utaratibu nikuletee,
Piga makofi kwa mheshimiwa. Jamani, Mungu awape nini?
kwa sababu pia
Amesemaje mheshimiwa? Hebu rudieni. Amesemaje?
nitawaletea desktop, yes.
Atawaletea nini? Ngapi? Pigieni makofi makubwa sasa.
Na nyinyi mnafahamu niliwaletea photocopy machine, kweli si kweli? Aha, pigeni makofi mengi. Huo ndo mpango wangu, nataka kila shule ya sekondari iwe na photocopy machine, lakini na shule za msingi ambazo zote zenye umeme tunaweka utaratibu huo na wao wawe na photocopy machine. Tunataka kupunguza mzigo. Mimi najua umuhimu wa elimu. Tupunguze mzigo huu wa kwenda stationery, hata mtihani wa kawaida tu stationery, mwalimu unamtwisha mzigo, mzazi unamtwisha mzigo. Hapana, ibaki kazi ndogo tu ya kununua wino kama umeisha. Tuko pamoja eh? Elimu oye! Samia oye!
Nashukuru sana mheshimiwa kwa kuja Mitunduruni. Hakika umeitibu kiu iliyokuwa kubwa sana wanafunzi wa Mitunduruni, si ndio jamani? Hebu pigeni makofi nijue kama mmefurahi. Kiu ambayo ilikuwa kubwa sana waliokuwa nayo, ambayo labda kuna vingine vidogo vidogo, vile vidogo vidogo tunamalizana na mheshimiwa diwani, vile vidogo vidogo, si ndio eh? Lakini ile kiu kubwa sana amesema ataitibu.
Kwa majina naitwa Elnes Mohamed, nasoma shule ya sekondari Mitunduruni. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kututimizia mahitaji yetu.
Kwa majina naitwa Hussein Asmani, namshukuru mbunge kwa kututimizia malengo yetu ambayo tunahitaji. Asante. Asante.
Kwa jina naitwa Takia Ismaili. Namshukuru mbunge wetu kwa kutimiza mahitaji yetu.